Nashika mahubiri, nageuka na pia, si ndio? Hata huko. Mstari umeanza sasa. 1 1 2 1 1
1 2 1. Haya, haya. Basi tunashukuru Mungu kwa nafasi ambayo amezidi kutupatia ili kwamba tuendelee kujifundisha neno la Mungu wakati ambapo ulimwengu uko na ugumu mkubwa kwa ajili ya kuwa na wasiwasi mwingi. Nashukuru Mungu kwa kutujalia nafasi ili kwamba tuweze kusikiliza neno lake na tuweze kujifundisha pamoja yale ambayo Mungu amekusudia watu wa eneo hili la Kitengela tuweze kuelewa ndani ya neno lake. Kwa hivyo popote ulipo katika shughuli zako, ningeomba tu tuweze kuzingatia pia masharti ambayo serikali imeweka kuhusiana na social distancing ili kwamba tuweze kusikiliza neno la Mungu. Hebu niweze kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Bwana akubariki mtumishi. Sasa tutaweka masomo mbalimbali, alafu pia tutakuwa na kipindi cha maswali na majibu ndani ya Biblia, na kama ilivyo ada yetu sisi watumishi wa Mungu tutaleta mafundisho yetu ndani ya Biblia ili kwamba watu waweze kuwa na imani ndani ya maandiko matakatifu. Kwa nini tuwe na imani ndani ya Biblia? Kabla sijaomba mwalimu wangu.
Naam.
1 2.
1 2.
Kabla sijaomba.
1 1
1 2.
1.
Haya, sawa kabisa. Kabla sijaomba, nataka tusome kitabu cha Timotheo wa pili 3:16.
Timotheo wa pili.
3:16 Biblia inasemaje mwalimu wangu? Kisha tuweze kuomba, tuwakaribishe watu alafu tuingize somo la kwanza. Inasemaje?
Neno la Mungu lasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
lafaa kwa mafundisho.
Nataka uweze kusikiliza vizuri. Maandiko yanasema kila andiko lafaa kwa mafundisho.
Inaendelea kusema hivi: na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Teremka. Ili endelea. Asante. Kwa hivyo maandiko yako wazi, yanasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu inafaa kwa mafundisho. Na kwa sababu leo tuko hapa kuanzia sasa mpaka jioni, mafundisho ambayo tutayaleta tutayatoa ndani ya Biblia ili uwe na tumaini, maana yale yaliyotangulia kuandikwa ndani ya maandiko yameandikwa ili watu wawe na matumaini na faraja. Warumi 15:4, soma hiyo ndiyo tuweze kuomba.
Kitabu ni cha Warumi
Sura ya 15 aya yake ni ya 4.
15:4.
Alafu tuweze kuomba tuingize mada ya kwanza. Inasemaje?
Inasema hivi: kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Twende. Fikiria we, Biblia inasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa.
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
Unaona, hata tunapoendelea kuuza, tunapoendelea kutembea tembea, tujue ya kwamba kuna yale yaliandikwa ili yapate kutufundisha sisi
ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
tupate. Asante. Kwa hivyo tumeleta maandiko ili watu waweze kuwa na matumaini. Wacha tuombe ndio tuendelee. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa nafasi nyingine umetujalia watumishi wako, umetupatia nafasi kuendeleza ujumbe katika maeneo haya baada ya muda mrefu. Yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Ulivyotutuma, tunaomba ukazungumze kupitia vinywa vyetu, nena pamoja na watu watakaosikiliza. Kuanzia sasa tunakita misingi katika maeneo haya mpaka jua itakapotua wakati wa jioni. Kuwa pamoja nasi Mfalme, tunakuomba ongoza katika mafundisho yote yatakayokuwepo katika uwanja huu. Bariki kila sikio ambalo litasikia, nasi tujalie neema watumishi wako, na yote yatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tuongoze na utuponye nafsi zetu, Na ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina. Bwana abariki sana. Kwa hivyo nataka niweze kuwakaribisheni ili tuweze kuangalia je, Mungu amesemaje ndani ya neno lake. Somo la kwanza ambalo tutaliweka sasa hivi linahusikana na mamlaka ya mbinguni ama sheria za Mungu. Na Biblia inasema wanadamu huwa wanateseka kwa sababu ya kuasi maandiko au sheria za Mungu. Nisaidie na kitabu cha Isaia 24 aya yake ni ya 5.
Kitabu ni cha Isaia 24.
Nataka nizungumzie serikali ya mbinguni ama sheria za Mungu, mwalimu wangu.
Nipo
Kwanza Biblia inasema, sikilizeni wakina mama mnaouza na kununua sokoni na wazee. Maandiko yanasema wazi watu huteseka kwa sababu ya kuasi amri za Mungu. Soma Isaia 24 aya yake ni ya 4 na 5.
4 na 5 inasema hivi: dunia inaomboleza,
Inasemaje? Moja hiyo Biblia inasema dunia inaomboleza.
inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Soma. Teremka. Wana kwa nini maandiko yanasema watu wakuu wa dunia wataendelea kudhoofika? Maandiko yanasemaje?
Inaendelea kusema hivi tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Twende. Wanawe. Unaona, kumbe watu wanaoikaa dunia ndio wameitia unajisi kwa njia gani?
Inasema hivi, kwa maana wameziasi sheria.
Nataka ushike hiyo pointi ndugu mpendwa, hata tunapoendelea kufundisha neno la Mungu, ya kwamba maandiko yanasema watu wanaoikaa dunia ndio wameitia unajisi, kwa maana wameikataa sheria ya Mungu.
Inaendelea kusema hivi, wameibadili amri,
Unaona, kumbe wamebadili amri.
wamelivunja agano la milele.
Soma.
Inaendelea kusema hivi, ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao waikaao wameonekana kuwa na hatia.
Ime alafu waka. Unaona, ni kwa sababu ya kukataa amri za Mungu, ni kwa sababu ya kukataa msingi wa serikali ya mbinguni. Ndiyo maandiko yanasema watu wakaonekana kuwa wana hatia mbele za Mungu, maana wanadamu wamekataa mamlaka ya mbinguni, wamekataa sheria za Mungu. Wapendwa, ndani ya Biblia Mungu amefunua ya kwamba kiti chake cha enzi kimejengwa juu ya misingi ya haki na hukumu. Mwalimu wangu, hebu safiri katika kitabu cha Zaburi 97 aya yake ni ya 2 na 3.
Nipo 97:2 na 3.
Tunasoma kitabu cha Zaburi Psalms 97 verse 2. Ninapojenga hoja hii
Pumzi ya Mungu yasema hivi, mawingu na giza vyamzunguka,
inasemaje? Maandiko yanasema mawingu na giza vyamzunguka Mwenyezi Mungu.
haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake.
Ndiyo, tulia. Kwa hivyo maandiko yako wazi ya kwamba haki na hukumu ndiyo msingi wa.
Wa kiti chake.
Hata sasa tukisafiri kuenda mbinguni, Biblia inasema haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Na kama haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake, inamaanisha hata Yesu alipoteremka duniani alikuja kutangazia watu haki ya mbinguni. Mwalimu wangu,
Nipo
nisaidie na 40, kitabu cha Isaia 42.
Isaya 42.
Wacha tuangalie ndani ya Biblia haki hii nayo ni kitu gani?
Nimeikamata mwalimu, 42.
Mstari wake na 21, Isaia
Inasema hivi,
42:21 inasema nini kuhusu haki?
Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake
Nataka uweze kusikiliza. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake.
kuitukuza sheria.
1 2. Angalia huko. Ni kama wamevuruta pa.
1, 2. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria.
Naomba nirudie mwalimu.
Hebu rudia.
Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha.
Soma. Na kwa hivyo Bwana alipendezwa kuleta haki duniani, na njia mojawapo aliyopendezwa kuleta haki duniani, Biblia inasema ni kuitukuza sheria yake na kuiadhimisha. Kwa hivyo hatuwezi kutangaza haki kama hatuwezi kujua sheria za Mungu, maana sheria za Mungu ndizo haki kulingana na Zaburi 119. Zaburi 119.
Naikamata mwalimu.
Kwa hivyo Bwana alipendezwa kuleta haki duniani
119.
ili wanadamu waliopungukiwa waweze kujua haki ya mbingu.
Na akakuja kutangaza sheria za Mungu. Hivyo sheria za Mungu haziwezi kutangazwa pasipo haki. Hiyo ni Zaburi 119 mstari wake ni wa 142. Maandiko yanaendelea kusema kitu gani, mwalimu wangu?
Haki yako ni haki ya milele
Ehe. Biblia inasema haki ya Mungu ni haki ya milele.
na sheria yako ni kweli.
Ni nini? Unaona, na sheria ya Mungu inasalia kuwa kweli, maana ndiyo haki ya mbinguni. Kwa hivyo unapoona Biblia inasema haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake, inamaanisha Mungu amependezwa kutangaza amri zake, wanadamu wasikubaliane nazo. Na ndio unaona wakati mmoja jamaa mmoja aliyekuja kwa Yesu akamuuliza, nifanye kitu gani ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Mwalimu wangu, Yesu alimjibu kitu gani?
Nipo.
Za kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 19.
Kamata watu eh.
19
Nakamata watu pia.
Zaburi Mathayo.
Mathayo
Na hapa tasoma maandiko mengi, kwa hivyo kama uko na nafasi unaweza kuandika pia, itakuwa ni vizuri. Mwalimu wangu.
19 nimeiwahi.
Mathayo 19 anzia aya yake ya 17 inasemaje?
Andiko lasema hivi: natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Nini? Mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia nini?
Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Sasa huyu bwana anamwendea Yesu kumpima, anamuuliza, mwalimu, nitafanya kitu gani jema ili niweze kurithi uzima milele?
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Endelea.
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima
Naye hebu sikieni, Yesu akasema, lakini ukitaka kuingia kwenye uzima, unaona tiketi ni moja.
zishike amri.
Yesu anasema kubaliana na amri za Mungu, kubaliana na serikali ya mbinguni, kwa sababu amri za Mungu zinatangaza haki ya mbinguni. Mwalimu wangu, watu waweze kuelewa jambo hili ya kwamba hatuwezi na ndio naona dunia itaendelea kuomboleza.
Nipo kweli.
Hebu rudia Isaia 24 mstari wake ni wa 4 na 5.
24 Isaya
Rudia kitabu cha Isaya sura yake ni 24 aya yake ni ya 4 na aya yake ni ya 5.
inasema hivi:
Rudia watu wasikilize.
dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Soma. Endelea. Twende. Wana kwa nini?
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Biblia inasema watu wanaoikaa ndio wameitia unajisi. Kwa njia gani?
kwa maana wameziasi sheria,
Maandiko yanasema wameziasi sheria, wamebadili amri.
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Inaendelea kusema hivi: ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao waikaao wameonekana kuwa na hatia.
Ndio. Alafu wako na hatia kwa sababu maandiko yanasema wamekataa amri za Mungu. Ndio naona yule kijana aliyemjia Yesu akamuuliza, nifanye kitu gani? Yesu akamwambia amri za Mungu zinasemaje? Maana amri za Mungu ni msingi wa serikali ya mbinguni.
1 2 1.
1 2 ndizo msingi wa serikali ya mbinguni ambayo Mungu mwenyewe amekusudia wanadamu waweze kuelewana nayo.
1 2.
Maana wanadamu wakikubali amri za Mungu huwa wanakubali haki ya mbinguni na wanaikubali kwa njia ya imani. Mwalimu wangu.
Nipo
Kwa hivyo tumeona sababu ambayo ulimwengu unaweza kudhoofika ni kwa sababu watu wanaachana na amri za Mungu, wanaachana na serikali ya mbinguni. Sawa eh?
kweli.
Hebu tuende kitabu cha Yohana sura ya 14 aya yake ni ya 15.
14:15 Injili ya Yohana. Andiko lasema hivi:
Hebu subiri matatu ipite watu wasikilize andiko haya. Yesu akasema kwa uwazi, akasema,
mkinipenda
Yesu akasema,
mtazishika amri zangu.
mkinipenda mtazikumbuka na kuzikamata amri zangu. Hiyo ndiyo kauli ya Yesu. Maana Yesu anajua wale ambao wanakubaliana na amri zake wanaitwa watakatifu wake, wanatengwa na dhambi na uasi wote. Twende kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo
Kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 14 aya yake ni ya 12. Maandiko yanasemaje?
inasema hivi:
Ufunuo 14 aya yake ni ya 12 inasemaje?
hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Ya nani? Maandiko yakasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hawa wazishikao amri za Mungu
wanajulikana kwa sababu wamekubaliana na amri za Mungu.
na imani ya Yesu.
Hapa kuna kitu huwa inanisumbua lakini usijali.
Hapa kuna mambo mawili. Maandiko yanasema Watakatifu wa Mungu wamekubaliana na amri za Mungu na wamekubaliana na imani ya Yesu Kristo. Mambo mawili nataka uweke kwenye mawazo tunapoendelea na mada hii. Wamekubaliana na amri za Mungu na pia maandiko yanasema wamekubaliana na imani ya Yesu Kristo. Imani ya Yesu Kristo, Yohana 15 mstari wake ni wa 10. Yohana 15.
Naikamata mwalimu, 15:10.
Wamekubaliana na amri za Mungu na wamekubaliana pia na imani ya Yesu Kristo. Yohana 15, soma mstari wake ni wa 10. Maandiko yanasemaje?
Inasema hivi: mkizishika amri zangu
Ehe. Yesu anasema mukizishika amri zangu.
mtakaa katika pendo langu,
Yesu anatuhakikishia tutakaa katika pendo lake.
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu
Yesu anasema kama yeye alivyozishika amri za Baba yake.
na kukaa katika pendo lake.
Kwa hivyo wale ambao watakaa katika pendo la Yesu Kristo ni wale ambao watakubaliana na amri za Mungu, watakubaliana nazo. Yesu anasema mkizishika mtakaa katika pendo langu. Inamaanisha tukikataa hizo amri hatuwezi kukaa katika pendo lake. Na Mungu ako na amri 10 peke yake. Na ndio naona wapendwa, kama kuna kitu ambacho shetani amekichukia ni watu ambao wanakubaliana na amri za Mungu. Anachukia kwa sababu gani, mwalimu wangu? Hebu tuangalie ndani ya kitabu cha Isaya.
Isaya
Tunaposoma ndani ya kitabu cha Isaia tunaona shetani Lucifer mwenyewe. Maana ya kwanza au sababu ya kwanza ya kutimuliwa kwake mbinguni ilikuwa ni kwa sababu alitaka kuwa na serikali ya kwake ambayo ilikuwa kando na serikali ya Mungu. Maana alishutumu serikali ya Mungu akasema si ya kweli na haifai. Na maandiko hayo tunayapata katika Isaia sura yake ni ya 14
14
kuanzia aya yake ni ya 12.
inasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Inasemaje? Ehe. Nani? Soma. Ehe. Sasa maandiko yanaturudisha wakati ambapo Lucifer aliasi na akafukuzwa. Biblia inasema jinsi ulivyoanguka toka mbinguni, ewe Lucifer mwana wa asubuhi. Twende.
Inaendelea kusema hivi: nawe ulisema moyoni mwako,
Ehe. Kumbe Lucifer kabla ya kutimuliwa mbinguni alikuwa amesema ndani ya moyo wake, jambo la kwanza,
nitapanda mpaka mbinguni,
na uweke jambo hilo ndani ya mawazo. Alisema atapanda mpaka mbinguni. Jambo la pili,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Lucifer alikuwa amesema atainua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu. Tatu,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
wapi? Nne,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
tano. Angalia, akawa na vipengele vitano, lakini kuna kimoja pale Lucifer alisema atainua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu. Kiti kinakaliwa mfalme na ni mmoja. Hata ukiangalia ndani ya Biblia katika kitabu cha Zaburi 103, safiri uangalie vile ambavyo Lucifer na hajawahi kubadilisha mchezo wake, na ndio unaona dunia sasa iko jinsi ilivyo, maana watu wamekubaliana na yeye, wamekataa masharti ambayo Mungu ameyaweka mwenyewe. Lucifer alisema atainua kiti chake, inamaanisha aliona Mungu akiwa ndani ya kiti chake. Mungu alikuwa ameketi katika kiti chake, maana Mungu ndiye alikuwa mfalme peke yake, na Mungu alikuwa na serikali. Kitu ambacho Lucifer alikuwa anasema, hata yeye alitaka kuwa mfalme kiti yake. Hiyo ndio alikuwa anasema. Zaburi 103 aya yake ni ya 19, Biblia inasemaje?
Inasema hivi: Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni,
Ehe. Kumbe Bwana alikuwa ameweka kiti chake cha enzi mbinguni.
na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
Ehe. Basi kwa hivyo Bwana ndiye mfalme. Sasa Bwana kama yeye ndiye mfalme, inamaanisha kiti chake amekiweka mbinguni, na hapo ndio Lucifer alikataa kutii. Akasema mimi ninaweza kuwa na kiti changu, ninaweza kuwa na ufalme wangu na serikali yangu. Na ndio unaona Yesu aliteremka kutangazia watu haki ya mbinguni, kuwasaidia wanadamu kuelewa ya kwamba Mungu ako na serikali ya kwake. Watu wasikubaliane na shetani na wasikubaliane na yale ambayo Lucifer amekuja kuwauzia sera zake.
Watu wakubaliane na Yesu na wakubaliane na serikali ya mbinguni peke yake. Amri za Mungu zinasalia kuwa msingi wa kiti chake. Mwalimu wangu,
Nipo sana.
nafikiri tunaendelea vizuri. Sasa hebu tupige hatua. Mara ya kwanza Mungu akija kudhihirisha amri zake duniani ilikuwa ni wakati wa Musa. Haimaanishi wakati wa Musa ndiyo amri zililetwa, hapana. Zilikuwa hata zamani. Hata Ibrahimu alijua amri za Mungu. Kitabu cha Mwanzo 26. Ngoja kwanza. Watu wenye haki wote katika historia ya dunia kuanzia Nuhu walijua serikali ya mbinguni. Na hebu sikieni wapendwa, hebu sikilizeni. Ukiangalia ndani ya Biblia, Mungu alimuita Nuhu mtu mwenye haki. Enda Mwanzo 7:1 kwanza.
7:1 inasema hivi, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina,
Kitabu cha Mwanzo. Bwana akamwambia Nuhu. Mungu akaangalia ulimwengu wakati wa gharika, akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako katika safina.
kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
Wapi? Mungu aliangalia kizazi chote, akaona Nuhu peke yake na familia yake ndio walikuwa watu wenye haki. Kuna tofauti ya kuwa mwenye haki na kuwa mtu unaenda kanisani. Mimi najua makanisa iko na watu wengi, lakini Biblia inasema mtu mwenye haki, watu wenye haki ndio kina nani? Maana hiyo ndiyo mada kubwa, na shetani huwa anawachukia watu wenye haki. Ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwa mtu wa kwenda kanisani. Kuna tofauti ya kwenda kanisani na kuwa mtu mwenye haki. Mimi nataka nikuwekee tofauti. Mtu mwenye haki, maana Nuhu alikuwa ni mtu mwenye haki. Mwalimu wangu, twende Isaia 51 aya yake ya 7 tuweze kuangalia Biblia inatuonyesha mtu mwenye haki ni mtu wa aina gani.
Nipo.
Soma hiyo.
51:7 inasema hivi, kitabu ni cha Isaya.
Inasemaje? Tupe habari.
Nisikilizeni nyinyi mjuao haki,
Mungu anasema nisikilizeni kwa bidii ninyi mjuao haki. Hao ni watu wa aina gani?
watu ambao mioyoni mwenu
Kumbe Biblia ikasema watu wanaojua haki ni watu ambao mioyoni mwenu.
mna sheria yangu.
Basi kwa hivyo sheria ya Mungu inasalia kuwa msingi ya kutambua watu wenye haki. Unajua hiyo ndio kitu watu hawajatambua mpaka sasa. Sheria za Mungu zinatambua watu wenye haki na zinatofautisha watu wenye haki na watu wasio watu wenye haki. Amri za Mungu yaani ziko ndani ya mioyo yao na wamekubali kwa njia ya imani, kulingana na Waibrania sura yake ni ya 8 mstari wake ni wa 10. Safiri ndio nirudi kwenye hiyo mada.
8:10 kitabu cha Waebrania.
Kulingana na Waibrania 8 mstari wake ni wa 10, watu wenye haki wamekubaliana na amri za Mungu katika shughuli zote za maisha yao, kuzungumza kwao, kuuza kwao, kununua kwao. Na hapo ninakuja saa hii. Mwalimu, soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao
Nita baada Mungu anasema wapi? Mungu anasema nitawapa sheria zangu katika nia zao.
na katika mioyo yao nitaziandika.
Unaona? Kwa hivyo watu wenye haki wamekubali sheria za Mungu, Mungu aziandike ndani ya mioyo yao. Hao wanaitwa watu wenye haki. Na ndio naona Biblia inapoangalia, na ndio naona Sodoma na Gomora iliangamizwa, hakukuwa na watu wenye haki. Hata ukiangalia wakati wa gharika, wakati wa Nuhu, Mungu aliona Nuhu peke yake ni mtu mwenye haki. Hata sasa hivi ukiangalia Kitengela hii yote, Mungu akikupatia nafasi uchague, yaani uangalie kama watu wenye haki wako Kitengela hii wanaweza kuwa wangapi? Ukiangalia, maana tuko mabilioni ya watu hapa. Watu wenye haki, watu wenye haki ni watu ambao wamekubaliana na amri za Mungu. Sio watu wa kufanya vitu vya mikato. Na ndio naona laana itaendelea kukula dunia, maana watu wamekataa amri za Mungu. Unaachilia, Mungu anaachilia watu. Umekataa amri za Mungu, Mungu anaachilia. Sasa angalia, hata Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye haki. Twende Mwanzo 26 mstari wake ni wa 5. 1 2.
26:5 kitabu ni cha Mwanzo.
Mwanzo.
Andiko la Mungu lasema hivi, Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu.
Ale
Hapo hapo ndio inaachilia. Unajua haina kifuniko.
1 2
Haina kifuniko ya hapa.
1 2, sawa.
1 2.
Naam.
Inasema hivi 26:5.
Aha. Mwanzo.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu.
Kwa sababu Ibrahimu
1 2.
1 2
1 2, sawa.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu.
Aha.
1 1.
2 1 2
Hebu tutengenezee hapo. Sikizi masauti. Yaani siwezi sana.
1 2 I 1 1 2, sawa. I
Pale iko mtoto huko mara mitambo inafaa kutuloiwa.
1 1 2, sawa.
Unaona? Unaona? Hii ni ya echo. Kidogo kidogo. Sasa tumeweka mafuta sasa tunatia mbali.
I 1 2, sawa.
1 2. Haya.
Aya, Mwanzo 26 aya yake ni ya 5.
Inasema hivi, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu,
Inasemaje? Ehe. Biblia inasema Ibrahimu aliisikia sauti ya Mungu.
akayahifadhi maagizo yangu
Pointi ya pili, maandiko yanasema akahifadhi maagizo yangu, akakubaliana na amri za Mungu.
na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Ehe. Basi, kwa hivyo hawa ndio watu wenye haki. Hebu rudia ile andiko, maana matatu ilikuwa imezuia watu. Hebu soma
Inasema hivi,
Mwanzo 26 aya yake ni ya 5. Inasemaje?
kwa sababu Ibrahimu aliisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Ehe. Twende. Soma. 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 Basi hao ndio watu wenye haki, watu ambao wamekubaliana na amri za Mungu, wamekubaliana nazo, wanatembea kwazo, wanaitwa watu wenye haki. Na nikakwambia kuna tofauti ya watu ambao wanaenda makanisani na watu wenye haki. Kuna tofauti kubwa. Unaweza kuwa wewe unaenda kanisa, wewe ni mshiriki wa kanisa fulani, lakini Mungu akikuangalia wewe si mtu mwenye haki. Kuna tofauti kubwa. Watu wenye haki wamekubaliana na amri za Mungu, agano la mbinguni wamekubaliana nazo. Na ndio naona rudia kitabu cha Ufunuo 14 aya yake ni ya 12.
14:12 Ufunuo.
Alafu turudi kitabu cha Mwanzo tujenge mada, maana tunazungumzia amri za Mungu. Unajua mwalimu wangu, ni vizuri watu waweze kuelewa serikali ya mbinguni ni serikali yenye mamlaka ya ajabu.
Kabisa
Unajua mara nyingi watu wanaogopa serikali za kidunia, lakini ya mbinguni hawaogopi. Na hiyo ndio imeleta laana duniani. Kwa hivyo lazima tuweke mambo haya wazi, watu waweze kuelewa sababu ambayo ghadhabu ya Mungu inawaka duniani. Mwalimu wangu, rudia Isaya wapi?
nipo.
Ufunuo 14 aya yake ni ya 12.
Andiko lasema hivi, hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Inasemaje? Sasa Mungu anapoangalia anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
hawa wazishikao amri za Mungu,
Ati hao waendao makanisani,
hawa wazishikao amri za Mungu,
ati hao wanaoenda makanisani.
hawa wazishikao amri za Mungu
Kumbe watakatifu wa Mungu ni wale wanaokubaliana na amri za Mungu.
na imani ya Yesu.
Hiyo kesi imefungwa, haiwezi kuongezewa chochote hapo. Watakatifu wa Mungu ni wale wamekubaliana na amri za Mungu na imani ya Yesu, sio imani ya kwao. Leo nauliza watu, hii imani yako ni ya wapi? Ati shosho, hii ni ya boma. Kumbe imani yako ni ya boma yenu. Lakini Biblia inasema wako na imani ya Yesu. Nakuja kuangalia, maana tuko hapa mpaka jioni. Nakuja kuangalia imani ya Yesu, ndio utakuja kushangaa. Biblia inasema wamekubaliana na amri, na hizi amri za Mungu ni ngapi? Si ni 10?
10.
Hebu soma Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 4 aya yake ni ya 13.
Kumbukumbu la Torati
Sura yake ni ya 14. 4 4 13.
4:13.
Deuteronomy.
Inasema hivi
Tunasoma ndani ya Biblia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 4 4:13.
4:13, akawahubiri agano lake
Mungu akahubiri agano lake.
alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Twende. Alafu hebu sikilizeni. Msingi wa serikali zote duniani inatoka mbinguni.
Na ndio naona Mungu akaamua kuandika amri 10 katika bao mbili za mawe. Kwa nini? Maana hizo amri zimegawanyika mara mbili. Ukiangalia kuanzia amri ya kwanza mpaka ya 4, hiyo ni uhusiano wako na Mungu. Mwalimu, enda Kutoka 20 mstari wake ni wa kwanza.
Kutoka 20:1.
Hebu angalieni. Mungu akaamua kuziandika katika bao mbili za mawe.
Inasema hivi,
Na hii ndio inakuja kutenganisha watu wenye haki na watu wasio wenye haki. Hebu sikiliza, bali unaendelea kuuza, sikiliza vizuri.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Mungu akasema, niliye tupe habari.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila Mungu akasema amri ya kwanza, usiwe na miungu mwingine ila.
Mimi.
Hiyo ni ya kwanza. Amri ya pili, soma.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Wala Twende soma.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Wala kwa nini ne
Nitawapatiliza. Inasema hivi, nitawapatiliza,
ninawapatiliza
nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
wana hata na cha nami
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
cha. Hiyo ni amri ya pili. Mungu anasema usifanye sanamu na usiabudu sanamu. Amri ya tatu,
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
kwa kuwa amri ya nne,
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
ui siku
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
utende, lakini ni katika
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
nane wala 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 wala. Kwa nini Bwana
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
na aka kwa
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
aka. Amri ya tano
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
ili amri ya sita, saba, nane, tisa,
Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
10, wala alicho. Sasa weka mshipi, tunaanza safari, tunaanza amri ya kwanza, tunateremka. Maana hii ndio msingi wa serikali. Hebu rudia Isaia 24 aya yake ni ya 4.
Kitabu cha Isaya.
Rudia watu wasikie.
Maana kurudia si dhambi.
Hebu sikieni, hii ndio vitu inatenganisha watu wenye haki na watu wasio wenye haki. Na ujue hivyo ukitoka sokoni leo, ujue hivyo.
Andiko lasema hivi,
Mtu asikudanganye. Kitu ambacho kinatenganisha watu wenye haki na watu wasio wenye haki ni amri za Mungu. Soma hiyo usikie.
dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Dunia inaomboleza, inazimia. Twende. Hata mapresident wanadhoofika, si hata sasa hivi wanadhoofika. Twende.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Na nane. Kwa nini imetiwa unajisi dunia watu wanaoikaa?
kwa maana wameziasi sheria, kwa maana wameziasi sheria, kwa maana wameziasi sheria, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Rudia. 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 Soma. Twende.
Inaendelea kusema hivi, ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hawa waikaao wameonekana kuwa na hatia.
Alafu sasa angalia, kumbe watu wamekataa sheria za Mungu. Ukianzia amri ya kwanza, maana sasa tunafanyia operation mwalimu wangu. Hii ni sehemu ya kwanza, tutakuja sehemu ya pili mwalimu wangu. Unapasa misuli na imani.
Sana
Hebu sikieni wapendwa, amri ya kwanza Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
mimi kabisa.
Hiyo si ya kwanza. Amri ya pili Kutoka 20 mstari wake ni wa 8. Soma hiyo.
Inasema hivi,
Hebu soma kwanza amri ya kwanza.
ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwa nini tunaruka? Ila sasa utajuaje huko na Mungu mwingine? Hebu soma Yohana 14:6 kwanza.
14:6 Yohana.
Injili ya Yohana.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo inaleta laana ya Mungu duniani. Watu wana tuangalie huko China. Angalia vile watu wako na miungu nyingi, wanaabudu miungu. Zamani ilikuwa nashangaa kwa nini earthquake zimejaa China. Mwalimu wangu.
Nipo.
Kumbe ni kwa sababu watu, na unajua Asia na India. Nataka nikusomea andiko pia katika Matendo ya Mitume sura yake ni ya 14, ndio utakuja kushangaa. Mwalimu wangu.
Nipo.
Soma kwanza hiyo.
14:6.
Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia. Yesu amejitambua kama njia.
na kweli
Yesu amejitambua kama kweli.
na uzima.
Na Yesu amejitambua kama uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila kwa hivyo Yesu amejitambua kama mambo mangapi?
Manne.
Matatu. Amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Kweli na uzima.
Kwa hivyo amri ya kwanza inaposema usiwe na miungu mwingine ila mimi, Mungu anataka tuweze kutambua njia aliyoitambua ya wokovu ni moja. Anataka tutambue hivyo. Na tunapotambua hivyo, basi tunakuwa watu wenye kufikiria kwa haraka. Watu wataweza kuvamiwa ama wataweza kuingia katika uasi wakati wanaachana na Mungu wa kweli, wanaingia katika miungu tofauti tofauti. Na tunapozungumzia miungu, nazungumzia mambo ambayo watu wamethamini kuliko Mungu wa mbinguni. Chochote ambacho unathamini kuliko Mungu kinaitwa miungu kulingana na Biblia. Unaithamini kuliko Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, chochote ambacho unakiabudu na unaacha Mungu wa kweli na njia ya kweli ya wokovu inaitwa miungu. Vile ambavyo wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu ndovu, tunajua. Na wengine wako katika ibada tofauti. Na ukisoma ndani ya Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 14 kuanzia mstari wake wa 19, maandiko yanasema kule Asia kumejaa ibada ya miungu. Na ndio naona kule Asia hakuwezi kuendelea. Miungu yote imeanzia kule, Wahindi, wa China, Waarabu wako kule. Hizo ni ibada ambazo ni za miungu tofauti tofauti. Nilikuwa naangalia hapa town, ninaona Mwafrika tena Mjaluo kama mimi ameingia kwa dini ya Kihindi, anawekewa sifa hapa, anawekewa ile alama ya jua hapa kwa kipaji cha uso, ati amekuwa Muhindi. Sasa wewe umekuwa Muhindi na mama yako amekuwa na wewe kwa kanisa, alafu sasa ati umekuwa Muhindi pia wewe unaenda kuinamia ng'ombe na inaitwa nini, elephant, na ulikuwa kwa kanisa. Nikaanza kumcheka jamaa mwingine hapa town, ati ni Muhindi, ameweka alama ya jua hapa, anainamia ng'ombe. Na haya, kwani hamuoni kwa hii Mataskis ma supermarket wameweka ng'ombe hapo, elephant. Ukiingia unainamia elephant ndio uingie kwake. Hamjaona? Hebu soma hiyo Matendo ya Mitume kwanza.
14.
Haya yake ni ya 19.
Nimeikamata inasema hivi, wakamwita Barnaba.
Inasemaje? Barikiwa sana. Matendo ya Mitume 19:34 ndio nzuri.
19:34.
Matendo ya Mitume.
Nimeikamata mwalimu, nasema hivi, lakini walipotambua ya kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja.
Barikiwa. Ehe. Twende. Soma 24 juu.
24. Acha niikamate mwalimu.
Tunasoma Matendo ya Mitume 19:24 kwa wale wanaosikiliza na kuandika. Soma.
Inasema hivi, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio,
Ehe. Nani? Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Demetrio.
alafu alikuwa na jina ngumu, Demetrio,
Jina la ajabu ajabu hii.
mfua fedha,
Alikuwa anatengeneza vinyago vya fedha, masanamu. Twende.
aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi,
Ehe. Alikuwa anatengeneza vihekalu, na hapo ninakuja kwa amri ya pili. Huyu jamaa alikuwa anatengeneza vihekalu vya fedha vya mungu wa kike aliitwa Artemi. Twende.
alikuwa akiwapatia inasema hivi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi
Nani? Hata saa hii kuna watu wanachonga masanamu wanapatiwa pesa nyingi sana. Sanamu za Mariamu, si wako hapa?
sana.
Si hapa hapa njia ya kwenda Ukabani na hapa, si wanachonga. Na wanapewa pesa nyingi na wazungu. Wanakuja kubeba masanamu ati wanaenda kuabudu. Oya! Soma hiyo andiko.
Inaendelea kusema hivi, akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile.
Tupe taarifa. Akakusanya hao. Unajua Paulo alienda kuhubiri huko, wakaona Paulo anakuja kuleta balaa. Maana Paulo alikuja kutangaza hiyo wanaochonga sio miungu. Sasa huyu jamaa anaitwa Demetrio akakusanya mafundi, wakaanza kuleta demonstration, haki yetu.
Twende maandiko.
Inaendelea kusema hivi, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii.
Inasemaje? Ndio. Mhe. Twende.
Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu,
Ehe. Nataka usikie hiyo point. Paulo anasema watu wa pale wanasema sio katika Efeso tu.
bali katika Asia yote.
Ehe. Katika Asia yote.
Pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba iliyo inayofanywa kwa mikono sio miungu.
Huyo Paulo. Ehe. Soma. Kwa anaambia watu ya kwamba hiyo siyo miungu. Kwa hivyo Paulo alikuwa ameingia kule Asia. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura yake ni ya 19. Akawa anahubiri Yesu Kristo. Anawaambia watu, hii mnayoabudu na kutengeneza kwa mikono sio miungu, haifai kuinamiwa. Wewe unataka kuniambia Paulo akiwa hai leo atakubaliana na Wakristo ambao wanachonga masanamu?
Hamna.
Waacha mchezo bwana. Na hiyo ndio sababu laana ya Mungu iko duniani. Jambo la kwanza, sanamu. Ngoja nikuje hapo. Paulo akawaambia hii vitu ni uongo hii, na inatoka Asia huko. Walikuwa wanaabudu miungu ya kike. Mungu wa kwanza wa kike aliitwa Diana, na ndio hiyo katika Biblia. Alikuwa anachongewa hekalu na anawekwa hapo, watu wanakuja kuabudu hapo, kinyume na Mungu akasema katika amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mungu akakataa. Ndio naona Paulo alienda kuwahubiria kule Asia, kuwaambia hao waliokuwa katika ibada za uongo waachane nao, maana ghadhabu ya Mungu huwa inaanguka juu ya watu walio na ibada za uongo. Sasa sikiliza mwalimu wangu,
Nipo.
amri ya kwanza na ya pili zinakaribiana, maana huenda watu wanachonga masanamu. Hebu sikieni, nikakwambia kuna tofauti ya watu wenye haki na watu wanakwenda makanisani. Na vitu tofauti, mtu asikudanganye. Watu wenye haki wanakubaliana na amri za Mungu. Amri ya pili, rudia Kutoka 20 mstari wake ni wa 4.
Nimeikamata mwalimu.
Hebu sikieni amri ya pili, uniambie.
24.
Kutoka 20 mstari wake ni wa 4, sikia.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Ngoja, mbinguni kuna nini? Kuna nyota, kuna mwezi, kuna malaika, kuna Yesu, kuna nini ingine?
Yaani ziko nyingi tu.
Sasa Mungu akasema usichonge chochote kiko mbinguni na nini ingine.
Inaendelea kusema hivi,
Alafu utaniambia ni wangapi wamechonga hata saa hii hapa. Twende.
wala kilicho chini duniani.
Usichonge duniani watu, ng'ombe, paka, nguruwe. Mungu akakataa. Oh, soma.
Inaendelea kusema hivi, wala kilicho majini chini ya dunia.
Twende. Usichonge samaki, usichonge kilicho ndani ya maji, usichonge. Mungu akakataa. Soma mwalimu wangu.
Inaendelea kusema hivi, usivisujudie
Soma watu wasikie. Mungu akasema usivisujudie,
wala kuvitumikia.
usiinamie sanamu popote, wala maana hiyo inaleta ghadhabu ya Mungu, ujue hivyo, wala kuvitumikia. Kwa nini?
Inamalizia ikisema hivi, inasema kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nitawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Kwa kuwa nina hata na nami. Soma cha na. Mungu akasema usichonge sanamu. Sanamu ni nini? Unajua unaweza kuwa na sanamu kwa mfuko na hujui. Wacha nikusomee ndani ya Biblia, Zaburi 115 aya yake ni ya 3. Kwanza wacha Biblia ituonyeshe sanamu ni nini. Mtu asikudanganye, ndio si sanamu. Ngoja usikie
115:3
na ujue watu wanachonga sanamu hawana bahati. Sikia, hiyo ni amri ya pili. Tunasoma kitabu cha Zaburi 115 aya yake ni ya 2. Maandiko yanasemaje?
inasema hivi, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda.
Sikia. Yuko ehe, ame, twende
Aendelea kusema hivi, sanamu zao ni fedha na dhahabu
na ngoja. Biblia inasema sanamu zao, sio sanamu za Wakristo, sanamu zao mataifa ni fedha na twende.
na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Wanadamu ndio wamechonga.
Wanasema ni miungu. Kazi ya mikono ya wanadamu. Na Kenya yetu wale wanachonga masanamu sana, wanajulikana na wanatengeneza pesa nyingi sana. Ni watu kutoka Ukambani, wanajulikana sana. Ukitembea njia hii kwenda mpaka Komarock, mpaka Machakos huko, utakuta vinachongwa sana mwalimu wangu. Na hata upande wa kule pwani coast huko pia wanachonga masanamu sana. Biblia inasema ni kazi ya mikono ya wanadamu. Sanamu inakaa aje?
Ina explain hivi: zina vinywa lakini hazisemi,
Iko na mdomo. Angalia kama uko nayo kwa mfuko. Twende.
zina macho lakini hazioni,
Iko na kamacho. Hakuna kitu inaona hata kama iko hapo kwa soko. Twende.
zina masikio lakini kusikia mtihani, zina pua
Iko na kama sikio. Haiwezi kusikia. Twende. Iko na mapua imewekewa.
lakini hazisikii harufu,
Hata ukiingia nayo kwa hoteli hakuna harufu itasikia ya chapati na maharagwe. Twende.
mikono lakini hazishiki,
Iko na mkono. Ndio haiwezi kukuamsha asubuhi ati umechelewa, ikutingize kwa kitanda. Na nika sanamu iko hapo. Twende.
miguu lakini haziendi.
Iko na mguu. Ndio sababu watu wanatembea nayo kila mahali, ama inawekwa mahali pamoja, kila mtu anaenda kuiabudu hapo. Unaona? Iko ndani ya soko yenye iko ndani. Wacha tu nisikie, niambie tu, sijali. Sema tu ndio nijue vile nitaambia watu. Ile iko ndani, si ndio? Hawa ndio waliweka masika. Ongea na ule, ongea na ule. Haya. Sasa iko na masikio na huwa haisikii. Iko na macho na haioni. Hiyo ndio sanamu kulingana na Biblia. Iko na miguu na haitembei. Na nyinyi wote mtakubaliana na mimi, nyinyi wote mko hapa. Mtakubaliana na mimi. Na mimi kama kuna kitu ambayo huwa sikatai, siogopi, ni kusema ukweli. Hiyo ingine itakuwa ni shauri yako wewe na Mungu, maana mimi nimesema. Nyinyi wote mtakubaliana, ghadhabu ya Mungu huwa inamwagika kwa nchi za sanamu. Nchi za sanamu. Sanamu. Mungu akasema katika Matendo ya Mitume sura yake ni ya 17. Soma hata hiyo.
17
Aya yake ni 29, Matendo ya Mitume.
29.
Hebu sikia andiko lingine.
Nimeikamata mwalimu, inasema hivi,
Tuko kwa amri ya pili. Mungu alisema tusichonge sanamu na tusiingie kwa ibada ya kuinamia sanamu yoyote. Mungu alikataa. Tuko kitabu gani?
Matendo ya Mitume.
17:29 inasemaje?
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
Kwa sababu sisi ni wazao wa Mungu kwa imani,
haitupasi kudhani ya kuwa
haitupaswe kudhani ya kuwa
uungu ni mfano wa dhahabu
Mungu Baba, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, uongo ni mfano wa dhahabu.
au fedha
Haitupaswi kudhania ni fedha.
au jiwe,
Haitupaswi kudhania Yesu anaweza kuwa jiwe.
vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
Na unajua kuna mahali niliwahi kutembea mwalimu, sawa eh?
1 2.
Nikakuta imeandikwa ukikojoa hapa utashikwa. Ilikuwa imeandikwa tofauti. Ukidhania unaweza kukojoa hapa utakamatwa.
Mtihani.
Nilikuta imeandikwa. Kwani ukiwa unapita hapo udhanie, wewe jaribu kupitia hapo udhanie unaweza kukojoa. Haujakojoa, dhania, ndio utaona moto hapo. Ndio niliona imeandikwa hapo, nikawa nimeenda nikicheka. Si kwamba umekojoa hapo, wewe umepita tu, na kule kupita kwako ukafanyeje?
Yaani kudhani tu, ukadhani
Ukadhania unaweza kufanyeje?
kukojoa hapo.
Mungu amesema usidhanie uongo unaweza kuwa mfano wa jiwe, dhahabu au fedha, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na kwa kazi ya mikono ya wanadamu. Haiwezekani, Mungu amekataa. Na ndio sababu ukiangalia dunia sasa iko na laana. Kwa sababu gani? Watu wengi wanaojitanisha na jina la Mungu wamekubali na wakaingia katika ibada ya kuchonga hata sanamu, wamekubaliana naye na wakadanganyika kwa mawazo, wakasema ninaweza kuchonga Yesu, sijui nina. Na watu wengi hata ukiangalia magari hii imesimama hapa mengi tu, angalia hapo kwa kioo, utaona mtu ameweka kama msalaba na anasema huyo ni Yesu, anasahau Yesu ako mbinguni. Waibrania 8 mstari wake ni wa kwanza.
Na sio kupenda kwake, ni vile amefundishwa, lakini ni uongo, ni maheni. Yesu hayuko hapo. Yesu alienda mbinguni zamani. Hiyo ni Waebrania 8 aya yake ni ya kwanza. Soma usikie.
Inasema hivi, basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii,
Inasema twende gani? Tunaye kuhani mkuu wa namna hii
aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni.
wape? Kwa hivyo Yesu alipaa, ameketi wape?
Mbinguni.
Na yule yuko kwa msalaba mpaka leo ni nani? Na ndio naona wakati wa Easter anatolewa kwa store, kwa ngunia, anapanguzwa vumbi.
Labda awe mwingine.
Yesu anabebwa kwa mgongo, anatembea. Na unajua Mungu anaangalia watu. Mungu anashangaa, angalia hawa. Na mimi nashangaa kama Yesu pia huwa anaangalia. Yesu ako mbinguni na Yesu mwingine ametolewa kwa store, kwa vumbi, anapanguzwa vumbi, ametolewa kwa gunia. Kwa nini? Kwa maana sherehe ya Pasaka. Watembee naye kwa barabara. Pasaka ikiisha sherehe, huyo Yesu, na unajua tokai kwa hiyo msalaba, anakaanga hivi. Na hajawahi kubadilisha kichwa, hajawahi kubadilisha huyo. Na Pasaka ikiisha anarudishwa kwa gunia huko kwa store mpaka Pasaka ingine. Huyo ni Yesu mwingine. Uongo. Hiyo ni uongo. Maheni uongo. Mungu hajasema hivyo. Uongo. Wewe udhuri umesikia shauri yako.
Amepata.
Sasa angalia, hiyo ni uongo. Yesu hayuko kwa msalaba, na hiyo ndio sababu. Wewe usiungoje, siuangalie corona. Hebu niwaulizeni nyinyi mko hapa. Ngoja hiyo matatu ipite. Wacha tuulizane basi maswali. Hebu tuulizane maswali. Mama, tuulizane maswali. Wakati corona iligonga dunia hii, hebu nitajie nchi ambazo ziligongwa sana corona. Moja ilikuwa gani? Si ni Italy? Si ndio? Ingine ni gani? Si ni Marekani? Si ndio ziligongwa sana? Kwa nini Italy inagongwa Vatican? Nchi ya sanamu ya uongo. Aheni. Mungu aka jamaa mwingine akaanza kuniambia, oh, kwa nini hiyo nchi imegongwa hivyo? Na ndio kuna nikamwambia hiyo ndio uongo. Hawezi kuambia wewe. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake wa 15 na 16. Amri ya pili, Mungu anasema usichonge sanamu. Usifundishe watoto wako nyumbani atika sanamu. Ndio unaona. Wapendwa wa Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hiyo ni amri ya pili.
4:15
Hata Ibrahimu kama angekuwa hai, unataka kuniambia angeandamana na watu kama hao? Haiwezekani. Nisomee kitabu, nimesema kitabu gani?
Kumbukumbu la Torati.
4:15 16.
Inasema hivi, jihadharini nafsi zenu basi,
Hebu sikieni. Mungu akaambia wana wa Israeli, jihadharini nafsi zenu basi
maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto.
la kutoka. Kuna siku ambayo Bwana alisema na wana wa Israeli kutoka kati ya moto. Sasa nawaambia jihadharini nafsi zenu basi. Kwa nini?
Inaendelea kusema hivi, msije mkajiharibu nafsi zenu,
Anasema wasije wakajiharibu nafsi zao.
mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume
Twende soma. Msichonge mfano wa mwanaume.
au mwanamke.
Na hii vitu yenye tumechoka choka huku, si ni mwanaume na mwanamke? Ndio unaona Biblia ikasema dunia itaendelea kuomboleza watu wenye haki kuanzia Sodoma, kuanzia wakati wa gharika. Ni watu ambao walikubaliana na serikali ya Mungu, wakasema sisi hatuwezi kukataa amri za Mungu. Amri za Mungu ndiyo msingi wa serikali yake. Na tutasubiri maswali. Hiyo ni amri ya pili, na ni vizuri maana mwalimu wangu watu wameweza kusikia amri ya pili.
Kweli
Amri ya pili inakataa watu wasichonge sanamu, lakini ukiangalia dunia sasa watu wamechonga masanamu. Siku ingine nipeane kisa kimoja. Napenda kutoa kisa hiki. Kwa hiyo kitu sisimamishe tu kwa box mara moja, hata hapa hivi mulika hivi. Inagonga juu hata iandishi watu.
Iko sawa, nilikuwa ndani.
Siku moja katika maeneo ya Kariobangi, jamaa mmoja amesimamisha sanamu kubwa hapo kwa stage ya magari. Mwalimu wangu.
nipo.
Yeye anataka kwenda kwa ibada, ako na sanamu kubwa hapo kwa stage.
Sasa watu wanapita wanaona jamaa amesimama pale, wanashindwa, huyu jamaa kwa nini haingii kwa matatu? Matatu ikisimama inaenda, inasimama moja inaenda, anasimamisha, anataka kuingia, anakatazwa, inaenda. Baadaye kuna matatu moja ilisimama pale, kondakta akamwambia unaenda wapi? Anasema ninaenda town, mjini. Basi kama unaenda mjini, fanya hivi, leta hii mzigo tuweke kwa karia. Unajua alikuwa na msalaba mkubwa na ulikuwa na Yesu amechongwa anakaa hivi. Sasa kondakta akamwambia leta mzigo tuweke kwa keria, huko juu kwa keria. Jamaa akakataa, akasema hapana, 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 mimi naingia na Yesu kwa gari. Akamwambia basi kaa huko, maana ni kubwa haiwezi kuingia. Sasa mwalimu wangu,
Nipo.
huyu jamaa amebeba msalaba mkubwa na uko na Yesu pale, na huyo ni jamaa wa kanisa, akiangalia msalaba anasema huyo ni nani?
Yesu.
Na hapa pia kuna kondakta ambaye akiangalia anaona ni mzigo. Si hapa kuna watu wawili hapo, mmoja akiangalia anaona ni nini?
Mzigo.
Mzigo, huyo ni kondakta. Na mwingine akiangalia hiyo kitu anaona ni nani?
Yesu.
Hawa ni watu wawili, mmoja wao anakaa ako mteja, ukiangalia. Sasa ni yule kondakta ama ni yule mtu wa kanisa? Wewe jijazie. Mungu akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Na ndio naona laana imeendelea kula dunia na dunia itaendelea kuomboleza kwa sababu ya laana ya Mungu. Rudi ya Isaia 24 mstari wake ni 20.
24:20 Isaya.
Bana, mimi naendelea kuenda. Nimezemeze maji hapa moto hapa. Isaia 24 mstari wake ni 20.
Andiko lasema hivi:
Wakati manabii wa zamani waliangalia dunia walisemaje? Soma usikie.
dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Kama ita kama uta mzigo wa dhambi zake utailemea,
nayo itaanguka wala haitainuka tena.
itaanguka, haiwezi kuinuka. Mungu anasema amri zake ndiyo msingi wa kiti cha na inatoka, nimekwambia inatofautisha wenye haki na wasio haki. Wacha kwanza amri ya tatu, amri ya nne, wacha niruke kidogo mwalimu taikujia. Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako. Amri ya sita mwalimu wangu inasema usiue.
Ya sita, usizini.
Mimi nataka unisomee amri ya 8.
Ya nane inasema hivi: usizini,
Amri ya 8. Amri ya
Usiibe ni ngapi wewe?
usiibe,
inasema
usiibe.
amri, na kama na ukiangalia amri hizi 10 ziliandikwa katika bao mbili za mawe na sababu.
Kweli.
Kwanza ukiangalia kifua yako imegawanyika sehemu mbili, kifua yako. Mzee, si ni kweli? Umekaa juu ya nduthi, si ni kweli? Si kifua imegawanyika mara mbili.
Hata yanaisikia.
Si bao ni mbili. Na ukiangalia, rudia Waebrania 8 aya yake ni ya 10. Rudia.
8:10 Waibrania. Acha nikamate mwalimu. Nasema hivi: maana hili ndilo agano
Nataka kila mmoja aliyeko sokoni sikia. Mungu anasema maana hili ndilo agano.
nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika.
Ndio. Twende. Ndio. Alafu nita kwa nini Mungu anasema katika mioyo yao? Ukiangalia sehemu yako ambayo inahifadhi moyo imegawanyika mara mbili. Kuna upande wa kushoto na upande wa kulia. Hizo ni bao mbili za mawe. Bao mbili za mawe. Hata Mungu alipomuumba mwanadamu alikusudia ya kwamba ndani ya moyo wake uweze kuhifadhiwa amri hizo 10. Na ndio naona andiko ambalo tumesoma la Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 4 aya 13 inasema Mungu aliziandika katika mbao mbili za mawe. Na ukiangalia amri ya kwanza mpaka amri ya 4, hiyo hata ukivunja hakuna serikali itakushika. Umewahi kusikia serikali imekuweka kwa sele ati umekuwa na Mungu mwingine ila Mungu mmoja?
Hamna.
Hakuna. Hiyo kuna yule utapatana na yeye. Amri za mbao ya kwanza ni uhusiano wako na Mungu, hakuna mtu atakuuliza. Lakini kuanzia ya 5 mpaka ya 10 zimeandikwa katika mbao ya pili. Hiyo ni uhusiano wako na jirani yako. Hiyo ni uhusiano wako na jirani yako. Mathayo 22 20 ngapi? 37.
22:37 kitabu ni cha Mathayo.
Nataka kuzungumzia amri ya 8. Alafu Niwachie pale kidogo nimpishe mwalimu mwingine. Mwalimu wangu.
Nipo.
Kwanza Yesu alisema katika Mathayo 22:37 alisemaje?
37 inasema hivi, andiko la Mungu lasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako
Sikieni. Ehe. Amri ya kwanza Yesu akasema umpende Bwana Mungu wako na twende
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
na utaendelea, tulia. Yesu akasema amri ya kwanza umpende Bwana Mungu wako, yaani mbao ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje jina la Bwana Mungu wake, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Hiyo ni uhusiano wako na Mungu. Ndio unaona Yesu akasema amri ya kwanza na iliyo kuu ndiyo hii, mumpende Bwana Mungu wako. Na amri ya pili ni gani? Teremka.
Inaendelea kusema hivi, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Twende gani? Kama na ndio naona kuanzia amri ya 5, uheshimu baba yako na mama yako, kwa sababu baba na mama ndiyo jirani wa kwanza. Yesu akasema amri ya 6 usiue, amri ya 7 usizini, amri ya 8 usiibe. Hiyo yote ukivunja hata saa hii serikali ya dunia itakuingilia. Kwa nini? Mungu hajawaruhusu serikali za dunia waweze kuingilia amri za kwanza 4. Hizo ni za Mungu. Serikali ya dunia haiwezi kukuadhibu kwa sababu umevunja amri za kwanza za 4, lakini kuanzia ya 5 mpaka ya 10 ukivunja umekosea Mungu na pia unakosea nane? Hata serikali za dunia. Na ndio naona serikali zote za dunia zinatoa sheria zao katika amri 10 za Mungu, ingawaje hata wao wanazivunja. Mfano, amri ya 8 inasema usiibe. Mungu anasema usiibe. Na kuiba kuna njia nyingi ambazo watu wanaiba na bado wanajigonga vifua. Tunaweza kuwa tunaiba kwa kuchukua hongo, no? Tunaweza kuwa tunaiba kwa kutumia vipimo ambavyo si vya kweli. Si ndio mwalimu wangu? Hebu nisomee Methali 11 aya yake ya kwanza.
11:1.
Na nikakwambia tofauti ya watu wanaenda kanisani na watu ambao ni watu wenye haki ni kubwa. Kwa nini?
Inasema hivi, mizani ya hadaa
Angalia. Mungu anasema mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana,
ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa
vipimo vilivyo sawa sawa.
humpendeza.
Na hii inalenga sana watu wenye biashara, maana ndio huwa wanakuwa tempted, wanajaribiwa kuibia watu na mizani ya kuhadaa watu. Saa hii ukienda hapa kwa Muhindi kuna watu huchota mchanga wakiuzia watu ya kujenga. Nilikuja kugundua mambo ya ajabu. Na mimi juzi mtu ananibebea mchanga, nikamwambia bwana, ukijua utaiba wachana naye. Maana kuna kachuma wanatengeneza wanaingiza kwa lori hapo juu. Kwa wewe unadhania lori imejaa mpaka juu mchanga, kumbe wanaibia watu. Haya, na wanakula pesa. Na ndio wanatengeneza mapesa hapa, mabilioni ya pesa. Mtu anaenda trips kadhaa. Ukiangalia lori yake kumbe kuna kamabati kachuma wamechonga pale nyuma wanaigiza. Wewe unadhania mchanga imejaa, kumbe kuna nafasi wamekuibia. Na unaona mtu anaenda kusomesha watoto ati Mungu amembariki. Uongo. Wanaibia watu vipimo. Hata wale wanauza makaa. Unaona mtu anauza makaa kwa mikebe, amebodaboda yote na anasema Yesu ni Bwana. Kivipi? Niliwahi ona mama mwingine anauza makaa. Wakati huo anakuuzia makaa mkebe moja ni 70 ama 100. Na ukiangalia mikebe imebondwa kila mahali. Anasema Yesu ni Bwana. Sasa Yesu ni Bwana na umebonda mikebe yote ya makaa. Kuna uhusiano gani kati ya huyo Bwana na hii mikebe? Uhusiano iko wapi? Nikakwambia tofauti ya wenye haki na wale wanaenda makanisani ni kubwa. Mzee, ama unaona watu wanauza waru wameweka manguo na huko. Haujaona hapa? Haujaona hii njia ya kwenda Limuru hapa? Haujaona wamama wanauza hapo, wanauza viazi. Wameweka magunia na huko chini kwa mikebe, eh? Ama hii mtungi ya kuuza waru hapo chini wamekata kakasuku, wameinua na juu. Wewe unadhania imejaa. Rudia 11 basi.
Inasema hivi,
Wewe unadhania imejaa.
Mithali
Lakini amekuibia. Hebu soma Methali 11 aya yake ya. Hiyo ni amri ya nane.
Mizani ya inasema hivi,
Amri ya nane Mungu anasema usiibe. Soma usikie.
mizani ya hadaa
Mizani ya kuwahadaa watu na kuwanyang'anya.
ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa
Twende. Mungu akasema vipimo vilivyo sawa sawa.
humpendeza.
Sasa unataka kuniambia wafanyabiashara ni wengi. Unataka kuniambia wenye haki ni wangapi kati yao? Wewe piga hesabu. Mimi sijasema wewe si mwenye haki, mimi nakwambia upige hesabu. Kuanzia wale wanauza mchanga, wale wanauza makaa, wale wanauza waru, yaani anza kupiga hesabu. Ndio unaona Lutu wakati malaika waliingia Sodoma walisema tokeni. Wewe Lutu na familia yako ndio watu wenye haki, wengine wachana na wao, toka. Kwani malaika waliona nini kwa Lutu na familia yake? Kwani malaika waliona nini kwa Nuhu? Waliona nini? Waliona ni watu wenye haki, watu ambao hawashirikiani hata kuchukua hongo na kutoa hongo, hawashirikiani. Mwalimu, mimi niko katika harakati za kumaliza maliza.
Haya,
Hawashirikiani, ni watu wenye haki. Siku moja nilikwenda kununua viatu kule Gikomba, nikawa natembea tembea. Jamaa aliamka asubuhi na mapema akanunua viatu, anunua shilingi 200. Alafu akifika pale kwenye kuuza, unajua kuna mambo mengine hata Mungu anakuangalia, hata shetani hucheka. Sikia, amekusanya viatu anauza, na unajua kiatu alinunua shilingi 200. Unakuta mama amekuja kununua kiatu hapo, anaanza kubageni. Jamaa alinunua kiatu 200, kufika pale anauza 1500. Mama anauliza hii kiatu ni pesa ngapi? 1500. Mama anasema hapana, si unikatie kakitu. Anasema nitakutolea 100. Aki, unajua hiyo 50 ndiyo faida yangu. Unaona jamaa ni muongo, anasema faida yake ni 50. Na unajua malaika wanajua faida yake. Unajua huyo jamaa anadhania ako peke yake. Na hebu soma Ibrania 12 aya yake ya kwanza. Huyo jamaa anadhania ako peke yake na mama. Na unajua Mungu anasikiza na malaika wanasikiza.
12:1
Ngoja nikwambie ukora ulioko duniani.
Inasema hivi,
Ngoja kwanza hii magari ipite. Nataka watu wasikize hata ninapofinyia post. Hebu sikieni. Amenunua kiatu shilingi 200 asubuhi. Amekuja kuuza, anauza 1500. Mtu amekuja kununua, anasema utaniuzia ngapi? 1500 mwisho. Ah, nipunguzie. Ah, nitakuuzia 1450. Ah, umenifinya. Si uniuzie 14 basi. Alafu unaona mtu anauza na unajua Mungu anamusikia, hana habari. Unajua hiyo 50 ndiyo faida yangu. Hiyo 50 ndiyo ninakula. Hakuli 50. Hebu nipigie hesabu kutoka 200 mpaka 15. Wewe unaona faida yake ni ngapi? Kwanza Mungu anasema usishuhudie uongo. Hiyo ni ya kwanza unafaa kujua. Na Biblia inasema malaika wamezunguka. Waibrania 12 aya yake ni ya kwanza, sikia.
basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii.
Na la tulia. Mungu anasema tunazungukwa na wingu kuu la mashahidi. Wewe endelea kudanganya, endelea kuibia watu, na ukienda kwa kanisa unasikia mtu anasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Mungu amenibariki, hata biashara yako inaendelea. Hapana, wewe ni mnyang'anyi, unaibianga watu. Ni vile Mungu amekuachilia uendelee, ndio uone uko sawa. Sio kwamba unaendelea. Mungu hajawahi kukubariki, na hiyo si ukweli. Msiwekelee Mungu, msiwekelee Mungu. Mungu ni Mungu mwenye haki, na ndio naona kuna watu wataendelea kunawiri wakidhania ni Mungu anawabariki, kumbe hata shetani huwa anabariki. Hawana habari. Enda usome Mathayo sura yake ni ya 4 nyumbani, utaona mambo ya kushangaza. Kwa hivyo unaona Mungu anasema mizani ya kuandaa watu ni ya uongo. Si uende kwa hivi vitu inapimia watu nyama huku kwa mabuchari, ndio utaona mambo ya ajabu. Na wale wanapimia watu michele, wanauzia watu.
Wanasema ni kilo moja, kumbe anajua vile amefanya. Wewe unadhani umenunua 3/4, kumbe anakuuziaga kilo moja. Wewe huna habari. Anavuruta kakamba na kule chini ng'o. Hapo anakupimia. Ati hiyo ni ngapi? Hiyo ni kilo moja. Kumbe amepiga tupa, ametoa toa. Watu wakora, na unaona Mungu anaangalia. Andiko la mwisho, Zaburi 52. Mungu anaangalia. Na watu wao wanaenda kusema Yesu ni Bwana, nimebarikiwa. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, kwa maana Mungu hata mhesabia kuwa hana hatia yeyote alitajaye jina lake bure. Hiyo ni amri ya tatu. Mungu amekataa. Soma
52 nasema hivi,
kitabu cha Zaburi 52 aya yake ni ya 3. Inasemaje?
kwa nini kujisifia uovu?
53:2, samahani.
53:2 nasema hivi,
Wakati dunia inaendelea katika uovu kama wa Sodoma na Gomora, kama ya wakati wa gharika, Mungu huwa anachungulia toka mbinguni. Sikiliza.
inasema hivi, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu
Nini? Hata wakati wa Sodoma ilikuwa hivyo.
aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Mungu huwa anachungulia aone watu wenye haki ni wangapi, wale wanamtafuta Mungu ni wangapi, watu wenye haki, watu ambao wanaishi maisha yao yenye haki, watu ambao wamekubaliana na serikali ya mbinguni. Hivyo ndio Biblia inavyosema. Kwa hivyo wapendwa, baada ya kuzungumzia amri za Mungu, ningependa tuweze kuingia katika awamu ya pili. Tuingia katika awamu ya pili, alafu ningeweza pia kusihi kama utakuwa na swali unaweza kuandika, ama unaweza, maana nitakuja hapo. Kama utakuwa na swali unaweza kuandika, ama pia unaweza kuja kutuambia, tunaweza kukuuliza, alafu pia tutaweza kulijibu. Kwa hivyo tutakuwa na kipindi cha maswali wakati wa saa 8 tutakaporejea. Kipindi cha maswali pia kitakuwepo. Swali ambalo liko ndani ya Biblia, chochote ambacho kimekuwa kikikusumbua ndani ya Biblia, unaweza kuandika swali vizuri, litaweza kujibiwa. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Je, Yesu alikufa? Pia tuko na vitabu vingi, tuko na Qur'ani, tuko na hadithi tofauti ndani ya gari hii tumebeba vitabu vingi sana, pia tutaziweka pale. Kama unasema Yesu hakufa kwa msalaba, unaweza kuleta swali. Kama unaamini ya kwamba Yesu si mkombozi, pia unaweza kutuuliza swali kama hilo. Tutakusomea ndani ya Qur'ani, itatujibu, na pia tutasoma ndani ya Biblia na pia vitabu mbalimbali, na imani ya kwamba Waislamu wameketi pale, ndio sababu nawasomea. Kwa hivyo hapa tumejipanga na hatujakuja kuleta mzaha, tumekuja tu kufundisha watu. Kwa hivyo swali lolote ambalo utakuwa nalo, hebu nione kama kuna mtu ana swali kulingana na somo ambalo nimefundisha. Nani anaweza kuwa na swali kulingana na somo ambalo nimefundisha? Unaweza inua mkono tu, nitatuma mtu akuje kuchukua swali. Yeyote yako na swali, unaweza kuandaa swali. Alafu huu ni mkutano wa kufundisha na pia ni mkutano wa kujibu maswali. Kwa hivyo utajiandaa na swali lako, Bwana aweze kukubariki. Huwa tunaruhusu watu kuuliza maswali. Kwa hivyo hatufundishi alafu tunaenda tunaletea watu mibaraka ya Mungu ili watu waweze kuelewa Biblia inasemaje. Kwa hivyo kama uko na mashaka Yesu hakuwahi kufa na hawezi kuwa mwokozi, pia unaweza kutuuliza, umeruhusiwa. Kwa hivyo kuna swali? Haya, wacha tupate swali. Pelekea hii. Peleka hiyo. Haifanyi. Yenye ni shimo, ni mashimo. Shimo zangu zimebarikiwa. Tuta hizi shimo. Unaona hizi? Kuna moja inafanya hii kwanza, hiyo ifanye. Hiyo yenye umeweka. Zile. Haya, wacha tupate swali moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Emmanuel Asifa.
Hebu shikilia na pale chini na achilia achilia.
Swali langu ni hili. Umeuliza watu wanafanya biashara, kuna wengi wanasema ati wamebarikiwa, na ili hadi si kubarikiwa, wanaibia watu.
Yes.
Hakika njia nzuri ya mtu kubarikiwa kibibilia ni gani?
Na oh, asante. Watu wengi wanafanya biashara na wanaibia watu. Si wote, wengi, si wote. Kuna watu waaminifu Sasa unauliza njia gani Mungu anabariki watu Haya, tunasoma andiko moja, Kumbukumbu la Torati sura ya 11 aya yake ni ya 26. Deuteronomy chapter 11 verse 26. Ndiyo jibu la swali lako Mungu anabariki watu kwa njia gani? Sawa Maana ni vizuri watu wajue. Hebu soma Deuteronomy chapter 11 verse 26 kwanza.
Inasema hivi, ameuliza swali nzuri, alikuwa kwenye darsa,
Barikiwa. Ni swali nzuri. Maana kuna watu wanaibia watu vipimo vya kuhadaa. Unaona mtu amejenga magorofa makubwa lakini ni mwizi tu, mkora, ameibia watu tu. Lakini anasema ni Mungu amembariki.
amembariki.
Anasahau pia shetani mbariki, anasahau. Sasa Mungu anabariki kwa njia gani? Sawa eh? Hebu soma hiyo.
Inasema hivi, angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana viwili.
Angalieni. 1, 2. Mungu ameweka vitu ngapi? Ameweka ya kwanza, ya pili, twende.
Baraka, laana. Baraka ni hapo
Baraka inakuja hapo
mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo.
na laana na Unaona, kwa hiyo baraka inakuja watu wakisikiliza na kutii neno la full stop.
Mungu
Hakuna kuongezea na kutoa. Watu wanaosikiliza na kufanya vile Mungu amesema, baraka inaandamana na wao. Ni kama vile watu wanacheza sport pesa, si wana shida.
sana.
Hebu peleka hii maiki pale. Chukua hata hiyo Biblia. Hebu enda, nataka kumchokoza kidogo. Enda na Biblia, wewe ndio unasoma. Wako somee huko. Alafu narudi tu. Huyo tu mmoja. Si watu wanacheza sport pesa na wana shida. Si ndio? Si wanasema ni Mungu. Ngoja uone maajabu saa hii. Si watu wamefanya betting na wameshinda, wanasema ni Mungu aliwasaidia. Haya. Ngoja usikie maajabu hapo kwa hiyo Biblia. Hebu mpatie mic huyu huyu, bado sijamaliza na huyu. Usijali. Barikiwa sana eh.
Yes.
Si watu wanacheza sport pesa na betting.
Ndio.
Si wanashinda?
Ndio.
Si unasikia wakisema Mungu amenisaidia nimeshinda.
Umeshinda.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa nataka tuulize Biblia swali eh. Wacha hii matatu ipite. Mimi nataka tuulize Biblia swali. Je, Mungu anakuanga kwa michezo ya mashindano? Mungu, sawa eh? Sawa eh?
Yes.
Haya, mpatie usikie. Wafilipi 2:3. Andiko la kwanza. Tukipata Mungu hayuko kwa michezo ya mashindano, ujue hata shetani huwa anabariki. Ujue hivyo. Soma usikie.
2:3.
Wafilipi.
Anasema alikuwa ekele maniu leo.
Soma.
Inasema hivi, msitende neno lolote kwa kushindana
Kwa nini Mungu hayuko kwa michezo ya?
mashindano.
Hebu mpatie. Nikuulize, wakati Man U anacheza na Arsenal ni mashindano?
Iza. Ndio.
Mungu ako hapo ama hayuko?
Hayuko.
Kwa hivyo mtu akibeti ashinde, Mungu ndiye amemsaidia ama si Mungu?
Si Mungu.
Aya, rudisha usikie. Methali 11:13. Sasa ikiwa Mungu huwa abariki kwa njia hiyo, hebu mpatie kwanza maiki unapofungua. Sasa swali, Mungu anabariki mtu kwa njia gani? Tuseme Mungu anataka kunipatia mali, sawa?
Ndio.
Atanipatia kwa njia gani? Unataka kujua?
Ndio.
Haya, mpatie asome. Methali 10 na ngapi?
11:3.
11 13 ama ni 13 11? Hebu soma tusikie.
11:13 anasema hivi, mwenye kitango
Rudia, ni 13 11. Ukifungua mpatie.
inasema hivi, mali iliyopatikana kwa haraka, mali iliyopatikana kwa haraka, yaani kama ya SportPesa hivi, kwanza itapunguka, bali yeye achumaye kidogo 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 kidogo, yaani kama kufanya biashara hivi, atazidishiwa.
Inasemaje? Mali. Rudia. Ndio. Twende. Alafu yeye achumae. Twende. Mpatie. Nikuulize, kutokana na hilo andiko, Mungu anapeana mali kwa njia gani?
Iza.
Haraka ama kidogo kidogo?
Kidogo kidogo.
Sasa ukiwa unacheza SportPesa leo uko na 10 bob kwa mfuko eh?
Ndio.
Kesho uko na milioni 10. Ni Mungu amekupatia ama ni shetani? Unaonaje?
Shetani si Mungu amekupatia.
Asante. Hiyo ndio majibu. Barikiwa. Swali lingine? Yaani hiyo imekauka hivyo. Hata shetani anaweza kupeana. Barikiwa sana. Ujambo?
Jambo.
Tuko katika sehemu ya kwanza, tuko kipindi cha maswali na majibu, sehemu ya kwanza. Alafu tutamaliza, tutaingia sehemu ya pili. Barikiwa sana.
Nilikuwa nataka ufafanue vizuri hivi.
Hebu shikilia hapo chini hivi, ni kama inatokana.
Nilikuwa nataka ufafanue vizuri ya kwamba shetani ubariki na Mungu bariki. So tumeona Mungu anabariki pole pole. Sasa ufafanue vizuri kupitia maandiko.
Hebu simama kwa sababu ya hii. Ehe.
Kwa naomba shetani,
Mbona hii? Hebu peleka hiyo betri. Ni betri, hebu jaribu.
1 2.
Huyo ndio kidogo wako nyuma.
Yaani anasema ufafanue.
Ampe au simsemee vipi? Unasemaje?
kwa naomba hivi ufafanue vizuri shetani bariki kwa njia gani?
Okay, Mungu bariki fafanuzi.
Tumeona Mungu anabariki na wakaona vizuri. Sasa nilikuwa naomba ufafanue vizuri shetani bariki.
Hebu mpatie huyo arudie hiyo maneno umesema imekatakata. Anasemaje ustadi?
Yaani ufafanue jinsi shetani anavyobariki.
Shetani eh? Haya, tuone Mathayo 4, anzia mstari wake ni wa 4. Iko live bado?
Alafu Bwana ni mkarimu, najua nimekalia pikipiki ya kwake.
Nzuri tu.
Inasema hivi 4 kuanzia 4.
Ehe. Twende.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, kwa kila, inasema hivi, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu
Ehe. Nini? Ila ehe. Kwa hivyo watu waishi kwa neno la Mungu.
la Mungu.
Mungu atatubariki tukiishi kwa neno lake. Hiyo ieleweke. Haya, nataka hilo jaribu la tatu pale chini. Shetani akampeleka juu kwenye wapi? Kwenye chumba cha juu Yerusalemu.
Inasema hivi 5.
Ehe, 5.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia,
Aka alafu ndio Yesu akaambiwa hivi,
ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu,
ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu.
jitupe chini, kwa maana imeandikwa,
Kwa nini? Kwa maana imeandikwa.
atakuagizia malaika zake.
Ustadi, sio hiyo aya ya chini ile ile anasema milki, akamwonyesha milki yote hii.
Acha nikamate mwalimu.
Safi. Nimemwona rafiki.
Ai, nimeikamata mwalimu. 8.
8.
Inasema hivi, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu
Inasemaje? Wapi? Ehe. Shetani akamwonyesha Yesu milki zote za ulimwengu.
na fahari yake.
Alafu ehe,
Tisa inasema hivi, akamwambia haya yote
akamwambia, hakikisha umelenga hiyo ustadi. Ulenganisha, ushika hivi. Shika hivi. Hivyo. Akamwambia Yesu hii mali yote.
haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ehe. Kwa nini? Nitakupatia mali yote ya ulimwengu, ukianguka unisujudie. Hapo kidogo mtihani, lakini ndivyo hivyo. Haya.
1 2. Inasema hivi, akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Haya, badilisha betri hiyo. Shetani akasema, kuja basi usomee hapa. Iko mikononi mwangu, ukianguka unisujudie, uniabudu, nitakupatia, maana iko mikononi mwa. Kwa hivyo shetani pia anadai ya kwamba milki ya dunia iko mikononi mwake, hii yote ni mali yake, anaweza kupeana, ako na uwezo huo, anaweza. Kwa hivyo masharti ni ya kwamba watu waingie katika ibada yake ama wamfanyie ibada. Si lazima upige magoti muabudu shetani hivi ati ndio huyu hapa ndio unaabudu. Kuna njia nyingi za kufanya ibada ya shetani. Fanya sport pesa, cheza kamari, vitu kama hivyo. Ingia katika mambo ya ukahaba, si utapata pesa. Hadaa watu, shetani yako na mali, Freemason, ingia katika Illuminati, ako na mali atakupatia. Hivyo ndio shetani huwa anabariki. Kwa kifupi, ana mali nyingi. Hebu rudia andiko, rudia andiko. Ako nayo.
Inasema hivi,
Subiri, maana hapa tumeleta maandiko. Kuna mama anasema shetani hana mali. Haya, soma.
taratibu tu. Inasema hivi,
Soma Mathayo, alafu ni vizuri ulete andiko linasema shetani hana mali. Sisi tunatoa andiko shetani anayo. Haya, Mathayo 4:8.
inasema hivi, kisha Ibilisi
Inasemaje? Sasa sikiliza mama, kisha Ibilisi
akamchukua mpaka mlima mrefu mno.
alafu
Acha tu nipite tu. Inasema akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote
shetani akamwonyesha milki zote.
za ulimwengu
Sasa sikia,
na fahari yake, akamwambia, haya yote
alafu shetani akamwambia mama, sikia, akamwambia Yesu, haya yote.
nitakupa ukianguka kunisujudia.
Kwa nini? Ehe.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako.
Ngoja, atampatia na sio mali yake, atampatiaje? Hiyo ni Matthew chapter 4 verse 8 eh? Kwa nini shetani anasema atampa, anaweza kumpa? Ndiyo, ni Mungu ameumba vyote, lakini ukumbuke ya kwamba shetani anaitwa Mungu wa dunia hii, anaitwa hivyo. Wakorintho wa pili sura yake ni ya 4 mstari wake ni wa 4.
Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili 4:4 inasema shetani ni Mungu wa dunia hii, dunia ni kwake. Wacha nikuwekee tofauti ya Yesu na shetani. Nataka ni shetani anaitwa Mungu wa dunia hii, mali hii ni yote ni yake. Hii inaangaliwa na macho hii, hii ni ya kwake, hii iko mikononi mwake na anaweza kugawa vile anavyotaka. Haya, Wakorintho wa pili sura yake ni ya 4 mstari wake ni wa 4 inasemaje?
Inasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao.
Ehe. 8. Amen. Kwa hivyo shetani anaitwa Mungu wa.
Dunia hii.
Kwa hivyo Yesu anaweza kudai dunia hii ni yake? Hapana. Yohana 18:36 hawezi. Yesu hawezi kudai hii.
10
Hii ni shetani anadai, Yesu hawezi kudai.
inasema hivi,
Mami sikiliza. Sikiliza wega we.
Eli.
Alafu ulete swali. Sikiliza. Yesu na shetani hawezi kung'ang'ania hii. Hii inakuja kusafishwa na moto kila kitu hii. Lakini Yesu anasema katika Yohana 18:36, soma usikie.
Yesu akajibu, ufalme wangu
Yesu akajibu. Sasa ya Yesu, ufalme wa Yesu.
sio wa ulimwengu huu.
Sasa Yesu anasema yake sio ya wapi?
Ulimwengu huu.
Shetani anasema ni Mungu wa wapi? Kwa hivyo hii ni yake, anaweza kukupatia hii ukitaka hii.
Ulimwengu huu.
Hiyo ndio tofauti ya Yesu na shetani. Na Yesu akasema katika Wakorintho wa pili, andiko la mwisho. Ndio naona katika Biblia Yesu akasema katika Wakorintho wa pili sura yake ni ya 3 mstari wake na 18.
Inasema hivi.
Na mimi ningeliomba tu kama kungekuwa na swali ingekuwa vizuri. Kuna swali mami? Swali. Haya, chukua swali lake ulete, itakuwa rahisi. Haya, soma.
Inasema hivi.
Sijui kama ngoja. Sijui kama umesikia maandiko ambayo nimetoa kwanza. Ndio kuna tofauti ya kusikia na amesikia. Umesikia maandiko nimetoa? Haya, tuendelee.
3:18. Lakini sisi sote
Wa kwanza, Wakorintho wa kwanza.
wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 3:18 nasema
Inasema hivi 18. Mtu asijidanganye mwenyewe.
mwalimu, kuna andiko natafuta 4:18. Tusiviangalie.
1 2 4:18.
Wakorintho inasemaje?
Basi wengine wamejivuna.
Ni enda wa pili. Ulikuwa wa kwanza, hiyo ni
Wa kwanza.
Wakorintho wa pili 4:18 inasema
Nimeikamata. Inasema hivi, tusiviangalie vinavyoonekana,
Sasa huyo ni Yesu, maana ulimwengu si wake. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana.
bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu.
Kwa nini? Ni shetani ndiye atadai kupeana hiyo yake, maana hii ni ya muda. Yesu alijua ni ya muda.
Inamaliza ikisema hivi, bali visivyoonekana ni vya milele.
Twende visivyoonekana. Sasa hiyo ndio tofauti. Mungu anaweza kubariki kwa njia nyingi, afya nzuri, mambo ni mengi Mungu anaweza kukubariki nayo. Lakini shetani huzingatia mali ya dunia, maana hapo ndiyo ameweka mizizi. Ndio unaona watu walichanganyikiwa kati ya mibaraka ya Mungu na ya shetani. Unaona mtu anatembea na gari kubwa, hey, Mungu amekubariki. Nani alikwambia? Ulimchunguza? Kwa hivyo nafikiri nimejibu swali hilo, na nataka niweze mimi mwenyewe ninakuja hapo mami, mimi mwenyewe ninakuja rahisi, wacha niweke maiki chini. Haya, tumemaliza awamu ya kwanza, tutaingia awamu ya pili, alafu pia tutakuja na kipindi cha maswali vile vile. Andika maswali yote ambayo ungependa yaweze kujibiwa katika viwanja kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Kama sio hivyo, wacha niombe nimalize kipindi cha kwanza tu, alafu tujiandae kuingia kipindi cha pili. Ninaomba. Wacha tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana, jina lako litukuzwe. Asante, umetuneemesha mpaka hapo. Tumefundisha kuhusu sheria zako, serikali ya ufalme wa mbinguni ambayo tukiipenda na kuitii Bwana miongoni mwa watu wenye haki, hasa katika kipindi cha mwisho historia ya dunia inapofungwa. Tubariki na utuongoze tunapoendelea na vipindi vingine, na yote tendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukitujalia afya njema na nguvu.
Na ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amina.
Jemedari, mwenye nguvu, muumba wa vyote.
Huyo mama anasemaje? Barikiwa. Sasa vile utafanya, watu wako na kuachilia 32.